Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam.
Kwa fadhila za Mwenyezi Mungu tupo katika kambi katika mlima Sita. Mbele yangu yupo mwanafunzi ambaye atajitambulisha kwa majina yake. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Naila Naso kutoka katika tawi ya Brazil,
Na maswali haya yatahusu Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya ndani ya Tanzania. Matawi gani ya jumuiya yalipatikana nchini Tanzania mwanzoni?
Tabora, Dar es Salaam na Tanga.
Nchini Tanzania msikiti wa kwanza wa Jumuiya ya Ahmadiyya ulijengwa wapi?
Mjini Tabora
Jiwe la msingi la msikiti wa kwanza wa Jumuiya ya Ahmadiyya Tanzania liliwekwa lini?
tarehe 27 Juni 1942 na ulikamilika 1944.
Taja jina la msikiti wa kwanza uliojengwa nchini Tanzania.
Masjid Fadhl
Jumuiya ya wenyeji wa Tanzania ilipatikana katika mji gani?
Tabora.
Ni Mtanzania yupi wa kwanza aliyejitolea wakfu maisha yake?
Sheikh Amri Abeid Kaluta
Sheikh Amri Abeid Kaluta alisoma katika Jamia ya Ahmadiyya Rabwa miaka mingapi?
alisoma miaka miwili na nusu, Disemba 1953 hadi Mei 1956.
Sheikh Amri Abeid Kaluta alikuwa ana watoto wangapi?
7.
Taja jina la mtoto wa Sheikh Amri Abeid Kaluta aliyejitolea maisha wakfu.
Sheikh Bakari Abedi Kaluta
Msikiti wa pili wa Tanzania wa Jumuiya ya Ahmadiyya ulijengwa wapi?
jijini Dar es Salaam.
Taja jina la msikiti wa pili wa Jumuiya ya Ahmadiyya nchini Tanzania.
Masjid Salam
Ujenzi wa Masjid Salam jijini Dar es Salaam ulianza lini na ulikamilika mwaka gani?
ujenzi wake ulianza 1954 na ulikamilika mnamo 1957.
Ni nani alitoa jina la Masjid Salam uliojengwa Dar es Salaam?
Hadrat Khalifatul Masih wa pili alitoa jina lake
Lini Hadrati Khalifatul Masih wa nne alizuru Tanzania?
tarehe 8 hadi tarehe 15 1988.
Tarehe 9 Septemba 1988 Hadrati Khalifatul Masih wa nne alitoa hotuba katika chuo gani cha Tanzania?
Chuo cha Dar es Salaam.
Katika ziara ya Tanzania Huzuru alitoa nasaha zipi tatu?
Simamisheni sala. Kila Muahamadia kwa mwaka angalau apate baiati moja. Mjiepushe na mila mbaya.
Lini Hadrati Khalifatul Masih wa tano alizuru Tanzania?
Tarehe 8 Mei 2005 hadi tarehe 17 Mei 2005.
Hadrati Khalifatul Masih wa tano ayadahu Allah Taala binasir Aziz alizuru matawi yapi ya Tanzania?
Dar es Salaam, Morogoro, Mtwara na Tabora na Dodoma.
Na Dodoma. Nani alikuwa mwenyekiti wa Jalsa Salana Tanzania iliyofanyika 9 hadi 11 Mei 2005?
Hadrat Khalifatul Masih wa tano Aba
Ayadahu Allah Taala binasir Aziz. Hadrati Khalifatul Masih Khamis ayadahu Allah Taala binasir Aziz alitembelea wapi mnamo tarehe 12 13 Mei 2005?
Mtwara.